Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafiki, alifsadu baina almu'minina, ni kuleta vurugu baina ya waumini. Wanafiki kazi yao ni kuleta vurugu, ni kuleta matatizo, ni kuleta shida baina ya waumini. Wanapowaona waumini wamesimama katika msimamo mmoja, wanapowaona waumini wamesimama katika undugu wa Kiislamu, wanafiki huwa wanaumia katika nyoyo zao. Wanahitaji waumini hawa watengane, wanahitaji waumini hawa wasiwe kitu kimoja, wakosane, wasipatane. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, na pindi wanapoambiwa wanafiki, msifanye uharibifu, msilete ufisadi katika ardhi ya Allah, qalu, wanasema wanafiki hao, innama nahnu muslihuna, hakika si vinginevyo sisi huwa tunatengeneza. Wanafiki hao shekhe, wanatoa maneno kule, wanapeleka maneno huku, kisha maneno yale wale watu wanakuja kukutana, wanavurugana, wanakosana. Wanafiki wakiambiwa msiyafanye haya, huu ni uchafu na uharibifu katika ardhi, wanasema sisi tunatengeneza. Hivi wakikosana ndio vizuri, tunatengeneza hapa, sisi hatuharibu. Ala, jueni na kutanabahi, innahum humul mufsiduna, hakika ya hao wanafiki ndio waharibifu, ndio wenye kuichafua ardhi. Walakin la yash'urun, lakini hawajui kama wanafanya uchafu kwenye ardhi ya Allah. Na watu wengi tunaishi katika mfumo huu leo. Leo mtu na mkewe wanaelewana, kuna watu watampa maneno mke wako kama yule, wallahi mume wako si mtu mzuri. Kwa nini si mtu mzuri? Sisi twajua si mtu mzuri. Jaribu kumfuatilia, utaona ubaya wake, lakini kwa sababu umempenda hauwezi kuona kasoro yake. Mfuatilie vizuri mume wako, si mtu mzuri. Yale tunayoyajua sisi tukikwambia utazimia wewe, ana mazito mume wako. Sasa yapi hayo mazito? Si mnieleze basi niyajue. Sitaki ushahidi mimi. Ukaja ukasema fulani ndio kaniambia. Sasa kama wayajua, kwa nini usimwambie sasa? Na yule mwanamke anawafuata walimu wa nje sasa. Yale maneno siku ya kwanza huenda yasimuingia akayapuuza. Siku ya pili akafuatwa tena, shekhe, yaani wewe bado upo, twakusikitikia wewe. Wenzako wanafaidi kule, wewe umetoka na mume wako mbali. Angalia mahala unapolala, angalia chakula unachokula, angalia mavazi unayovaa. Kuna mwenzako anaishi kama malkia. Sasa mwenzangu huyo ni yupi? Simunionyeshe basi. Tutaki ushahidi. Wanafiki tabia yao shekhe. Na yule mwanamke mara ya pili ile amefuatwa, mara ya tatu anaingia kwenye matatizo sasa. Hata mimi siku moja alivaa mume wangu nguo, zile nguo alizozivaa kenda nazo kazini hakurudi nazo, alikuja na nguo tofauti. Mimi pia naanza kuhisi kwamba huyu mwanamume huyu si mzuri. Sasa ile fitina inaanza kuenea na kusambaa. Yule mume anakuja kuona ndani ya nyumba mambo yamebadilika. Salamu alaikum, kula kama ni chakula. Kwani mke wangu mimi na wewe tumekosana? Basi mke wangu nina njaa, nahitaji chakula. Nenda kwa huyo mke ulomchagua malkia wako ukale. Mke gani huyo mke wangu? Na sina mke, mke ni wewe, wamjua. Mwanamke anaanza kupanda na mnawajua wanawake jinsi walivyo nyinyi. Akishabadilika kabadilika, lakini hakuna mtu mwenye kusamehe kwa haraka kama mwanamke. Sisi wanaume huwa tuna roho ngumu sana katika kusamehe, tuna mitihani sana shekhe. Lakini mwanamke roho yake nyepesi, wallahi shekhe. Ukimuonyesha kitu kimoja kizuri tu akakipenda, yale yote mabaya uliomfanyia ashayasahau.
Lakini mwanamke huyo huwa ana sifa asahau. Tuelewana vizuri lakini eh? Ana sifa ya kusamehe, lakini hana sifa ya kusahau. Siku ambayo utakuja kuteleza ulifanye jambo, atakukumbushia yote ulomfanyia nyuma. Hao ndo wanawake jinsi walivyo. Sasa wanafiki kazi yao ni kutengeneza nyumba za watu zile zikawa hazina maelewano, watu ikawa wamevurugana. Sasa wanapokaa kwenye zile baraza zao, wanapokaa katika zile maskani zao, wakiona mume na mke wanatupiana maneno, huwa wanagusana. Si unaona kazi yetu nzuri. Sasa ukiwaambia jamani, huu ni uchafu, hawa watu walikuwa wanaelewana, mbona mmesababisha waelewa? Hayakuhusu sisi, twatengeneza bwana. Kwani maisha gani anayoishi na yule mume? Twataka apate mume tajiri. Alafu huyo mwenye kusema hivyo, yeye mume wake maskini wa kutupa. Kwa nini asingeanza yeye akapata mume tajiri? Huyo mwenye kusema hivyo, binti yake kaolewa na kijana maskini wa kutupa. Kwa nini yeye asingetengeneza binti yake akaolewa na tajiri? Lakini na wewe poyoyo ambaye akili hauna, unasukwa yale maneno, unasukwa unasukwa mpaka unaingia kwenye line, unasema kweli. Yaani mfano huu ni sawasawa na yule mtu ambaye enda kwa mganga. Kwa mganga anakwenda kutaka utajiri. Mshawaona watu hawa eh? Na Waislamu ni wengi wanakwenda. Mtu anaitwa John, lakini pale kaandika mtibabu kutoka Zanzibar, Abubakari Said. Na wewe ukishaona kile kibao pale wasema he, atoka Zanzibar kwenyewe huko, kumbe ni mtu wa hapa hapa tu. Unakwenda pale unamwambia mimi nataka dawa ya utajiri. Huyo unayemwambia wataka dawa ya utajiri kwake, muangalie maisha anayoyaishi yeye. Yeye mwenyewe anaishi kwenye kibanda kinakaribia kuanguka. Kwa nini dawa hiyo ya utajiri asifanye kwa ajili yake akawa tajiri kwanza, kisha alafu wewe ukavutiwa na utajiri wake ndio ukaenda kutafuta utajiri? Sasa leo baadhi ya wanawake wako hivi hivi, wanadanganywa kwenye ndoa zao wakatafute maisha bora, na ili hali wanaowadanganya hawana hayo maisha bora. Kama sio ujinga ni nini? Kaangalie Suratul Baqara kuanzia aya nambari 11 mpaka aya nambari 12.